Kuna nini magazetini?
Mtazamaji wa Niuweza TV, ni matumaini yangu wewe ni mzima wa afya. Sasa nikukaribisha katika magazeti ya leo tarehe 30 ya mwezi wa 9 mwaka 2021. Jina langu ni Ramadhani Shawali. Hapa nina magazeti kadhaa ambapo naanza na gazeti la Mwananchi ambapo habari kubwa inasema sababu ya bei ya nyama kupanda, wafanyabiashara waeleza hali halisi, wamesema wateja wamepungua kwa sasa. Naibu waziri afunguka chanzo cha wafugaji kugoma kuuza mifugo, aeleza mikakati mipya. Ni habari ambayo naipata kiundani zaidi katika gazeti la Mwananchi. Ni habari kubwa hapo ikionyesha pia zile nyama nyama pamoja na mifugo. Neema mpya soko la ndizi ni habari ambayo naipata kiundani zaidi katika ukurasa wa pili. Kuna habari nyingine hapa ikisema mazishi ya Olenasha kijijini kwake. Habari nyingine ambayo naipata katika ukurasa wa pili gazeti hili la Mwananchi. Mbowe asimamisha shughuli Chadema ni habari ambayo naipata katika ukurasa wa 19 gazeti hili la Mwananchi. Nigeukia katika gazeti la Majira ambapo habari kubwa inasema Dr. Mwinyi, viongozi wa dini wateta. Habari kamili unaipata katika ukurasa wa 4 gazeti hili la Majira. Posho za madiwani kudhibitiwa nchini ni habari ambayo unaipata katika ukurasa wa 4 gazeti la Majira. Halmashauri 4 taasisi kikaangoni kuchunguzwa ni habari ambayo unaipata kiundani zaidi katika gazeti hili la Majira. Polisi wataja watu 4 waliojeruhiwa na chui ni habari nyingine ambayo unaipata katika gazeti hili la Majira. Sasa nigeukia katika gazeti la Habari Leo. Neema sekta za afya, maji za tangazwa ni habari kamili unaipata katika ukurasa wa pili gazeti la Habari Leo. Viongozi wa dini waunga mkono elimu ya chanjo ni habari nyingine ambayo unaipata katika ukurasa wa pili gazeti hili la Habari Leo. Mwili wa Olenasha kuagwa leo, Dr. Mwinyi ampa pole Samia. Habari nyingine hii ambayo inapatikana kiundani zaidi katika ukurasa wa pili gazeti la Habari Leo. Gari la mbunge la chomwa moto, habari nyingine unaipata katika ukurasa wa 3. Habari nyingine inasema Umi asema sitapepesa macho uhamisho wa walimu ni habari ambayo unaipata katika ukurasa wa 3. Habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 inadokezwa hapa ukurasa wa juu ni taasisi kueleza mfumo wa zamani wa kielektroniki. Habari ambayo unaipata katika ukurasa wa 3 gazeti hili la Habari Leo. Sasa nigeukia katika gazeti la Nipashe. Habari kubwa hapa inasema kesi ya Mbowe aeleza alivyomtafuta mume hadi mochwari. Habari ambayo unaipata hapa juu kabisa katika gazeti hili la Nipashe. Habari nyingine inasema mchakato wa Chato kuwa mkoa sasa wakamilika. Ni habari ambayo unaipata katika ukurasa wa pili gazeti la Nipashe. Gari la mbunge CCM la chomwa moto na watu wasiojulikana. Habari nyingine ambayo imeambatana hapa na picha ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili. Sasa tuende katika gazeti la Uhuru. Rais Mwinyi amaliza siasa za chuki Zanzibar. Habari ambayo unaipata katika gazeti la Uhuru. Polisi yapiga stop bodaboda kubeba wanafunzi. Inaonekana hapa bodaboda akibeba wanafunzi wawili. Hatari kweli kweli. Habari nyingine inasema Rais Samia, Tony Blair wateta Ikulu Dodoma. Ni habari ambayo inaipata katika ukurasa wa 5 gazeti hili la Uhuru. Marekani atoa chanjo ya corona kuzuia maambukizi. Ni habari nyingine ambayo inaipata katika ukurasa wa 5 gazeti la Uhuru. Mwili wa Olenasha kuagwa leo bungeni. Ni habari nyingine ambayo inaipata katika ukurasa wa 8 gazeti la Uhuru. Dr. Gwajima awaonya wapotoshaji hotuba za viongozi kuhusu uviko 19. Ni habari ambayo inaipata katika ukurasa wa 6 gazeti la Uhuru. Sasa nikamate gazeti la Jamvi la Habari ambapo habari kubwa hapa inasema hukumu kesi ndogo ya kina Mbowe Oktoba 19. Habari ambayo inaipata katika ukurasa wa 5 gazeti la Jamvi la Habari. Waliokiuka sheria ya ununuzi kikaangoni ni habari ambayo unaipata hapa katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Waziri Mwigulu aagiza uchunguzi wa kina taasisi 172 zilizoacha kutumia mfumo wa kielektroniki kutoa zabuni. Taasisi 208 za chakata zabuni nje ya mfumo, hali inaashiria uwepo wa vitendo vya rushwa na matumizi mabaya ya madaraka. Ni habari ambayo inaipata katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Madiwani Tabora wataka Rais Samia aungwe mkono. Habari nyingine ambayo unaipata katika ukurasa wa 4 gazeti hili la Jamvi la Habari. Habari nyingine inasema mkurugenzi mpya REA ataka utendaji na uadilifu. Habari kamili unaipata katika ukurasa wa 4. MSD yaanzisha kiwanda cha dawa za ngozi. Habari ambayo naipata katika ukurasa wa 3 gazeti la Jamvi la Habari. Sasa nigeukie katika upande wa michezo haraka haraka, ambapo naanza na gazeti ambalo ni maalum kwa ajili ya michezo. Habari kubwa hapa ikiandikwa kwa maandishi ya njano na kijani. Kwa Yanga hii mtaumia sana, Feitoto agawa bao kwa mama, Aucho Bangala wampa jeuri Nabi. Ni habari ambayo naipata katika gazeti hili la Mwanaspoti. Mo Dewji ashtua Simba, mashabiki wa pagawa, try again, Rage wawatuliza, Sako Banda wavishwa bomu. Ni habari ambayo naipata katika gazeti hili la Mwanaspoti. Bruno CR7 pasua vichwa Man U. Ni habari nyingine ambayo naipata katika gazeti hili la Mwanaspoti. Sasa nigeukia katika gazeti la Majira ukurasa wa nyuma, ambapo habari kubwa inasema Faisal ang'arisha Yanga dhidi ya Kagera Sugar. Ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa nyuma kabisa gazeti la Majira. Jengo ofisi Wizara ya Utamaduni, Sanaa, Michezo kuanza kujengwa. Habari ambayo naipata katika gazeti la Majira ukurasa wa nyuma kabisa. Katika gazeti la Habari Leo upande wa michezo, Yanga yaanza ligi kwa kasi, Dewji kukamilisha mabadiliko ya Simba. Habari nyingine inasema Twiga Stars yatisha COSAFA. Ni habari ambayo naipata katika gazeti la Habari Leo ukurasa wa nyuma. Habari nyingine inasema serikali yaipongeza Tanzanite Queen. Habari ambayo inaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa 23 gazeti hili la Habari Leo. Katika gazeti la Nipashe ukurasa wa nyuma, Yanga ya moto aisee, Feitoto aendeleza maajabu, aipa pointi 3 dhidi ya Kagera Sugar, KMC yapigishwa kwata polisi. Ni habari ambayo naipata katika ukurasa wa nyuma ile gazeti la Nipashe ukurasa za michezo. Sasa nigeukia katika gazeti la Uhuru ukurasa wa nyuma, ambapo habari kubwa za michezo kwa siku ya leo, Feitoto ang'arisha Yanga, Twiga Stars yaanza vyema COSAFA, wadau wafunguka, Mo kujiuzulu Simba. Habari zote hizo unazipata katika ukurasa wa nyuma gazeti la Uhuru. Inawekwa hapa, wanaeleza hapa. Habari nyingine inasema ushindi waliopata timu ya taifa ya Twiga Stars katika michuano ya COSAFA. Inawekwa namba 3-0 hapa, ikielezwa kuwa ni ushindi walioipata timu ya taifa ya Twiga Stars katika michuano ya COSAFA. Habari ambayo naipata katika gazeti la Uhuru kurasa wa nyuma kabisa. Sasa nigeukia katika gazeti la Jamvi la Habari. Habari kubwa inasema Mo Dewji abwaga manyanga Simba, akasimu madaraka kwa Salim Abdallah, yani try again. Habari nyingine inasema Mani Pakinyo ajiweka pembeni. Ni habari ambayo naipata katika ukurasa wa nyuma gazeti la Jamvi la Habari. Wadau wa soka waishangaa TFF na TPLB. Habari nyingine ambayo naipata katika ukurasa wa nyuma kabisa gazeti la Jamvi la Habari, ukurasa ukiwa umeandikwa spoti kwa maandishi makubwa kabisa. Naam, tunahitimisha hivyo katika uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo, ambapo nimekusomea vichwa mbalimbali vya habari ambavyo vimepewa kipaumbele katika magazeti mbalimbali. Halikadhalika nimekusomea magazeti upande wa michezo. Jina langu ni Ramadhani Shawali na kusiendelee kuwa na Niuweza TV karibu ili kuweza kupata taarifa mbalimbali ikiwemo michuano ile ya Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo inapigwa katika mikoa mbalimbali, pia katika habari mbalimbali za michezo. Hapo saa 3 usiku tutakutana huko. Kwa sasa nikutakie siku njema.